Niko kwa mganga wangu na hii kanipa picha maisha tunaishi. Hakika kila mmoja ana siri ndani ya moyo wake kuhusu maisha yake. Asikwambie mtu mimi ni mtu wa Mungu sana. Hayo ni maneno tu tunaambiana, lakini ukweli halisi Mungu anajua. Ukiniona mimi Abigail, mwenendo wangu, maneno yangu, kinywa changu kimejaa maneno ya Mungu kweli kweli. Jamani, Mungu akubariki, Mungu akujalie, Mungu akutie nguvu, lakini ndani ninayo ya tumaini na wala si Mungu. Wakati mwingine utaona nimepiga hatua, utasema Mungu wako ni mkubwa, Mungu wako jamani anazidi kukutendea. Lakini najua hatua zangu, furaha yangu wapi naipata. Kwa hiyo nimekuja kwa mtaalamu wangu. Abigail anasema mtaalamu wangu ananieleza anayonieleza, anasema mimi hapo sihusiki na chochote. Kwa sababu hii ni dhahiri kulikuwa na gepo hapo, pengine huyu mwanaume alipogundua kwamba mtoto ni wa kwake, kuna watu walishare nao. Na hao watu wakagundua, kumbe huyu mwenzetu bwana ana mtoto wake kwenye ile nyumba, alafu wamemnyang'anya mtoto wake. Pengine huyo mtu ametumia kama advantage ili apige pesa kupitia ile familia ya wakwe wa Abigail. Okay, ni sawa. Haya yote yanazungumzwa. Yote haya basi yanazungumzwa, basi imekuwa hivyo, imetokea. Suluhisho ni nini? Yaani hapa sasa hivi tunafanya nini? Mimi namuuliza mganga. Akaniambia kwa sababu hatujui nini ambacho ameplani kufanya mzee wako, yani baba mkwe wako. Lakini hapa kikubwa zaidi ninachokiona, kabla ambacho hajapanga kufanya, basi ni kumtuliza. Na nikamwambia, na ndio maana na mimi nimekuja kwa sababu nimeiona pressure yake iko juu zaidi, na huyo mzee mimi namjua. Kwa hiyo hebu mfanye cool down, yani ya relax, anisikilize. Akasema sawa. Safari hii tumeianza pamoja na huyo mganga na tuko tunaendea na huyo mganga, lakini nilimueleza mtu huyu, nilienda kumuona na nilimueleza mazingira, nikamwambia mtu huyu amechoka na ana hali mbaya sana. Nakumbuka mganga akacheka akaniambia, si ndicho ambacho ulikuwa unataka? Kwani wewe Abigail ulikuwa unataka nini? Nikabaki tu namtazama. Akasema, Abigail, kwani umeingiwa na roho ya huruma? Unataka kumsamehe arudi katika hali yake ya kawaida? Nikamwambia sasa tazama, niliyekuwa nampambania ili siri isitoke, tazama yuko kule anapata matibabu, alafu tena ya mambo huku yanazidi kuharibika. Mganga akaniambia sasa bora kusolve hili kuliko angekuwa yule, yule angeharibu zaidi. Huyu mzee wako tutamtuliza, wala hata usijali. Nikamwambia sawa. Akaniambia usiwe na wasiwasi, changamoto zipo wakati mwingine, na kwa sababu tunajua mapema tunazishughulikia. Nikamwambia nakuelewa, unajua nakutegemea wewe, sina nachokitegemea kwa sasa, na msaada wangu wote uko kwako kwa sasa hivi. Akaniambia najua, na unajua mimi waga sifanyi makosa, we tulia, tatizo una pressure sana, tulia tulishughulikie hili jambo. Nikamwambia sawa. Basi mtaalamu wangu akaanza kufanya kazi yake. Kazi inayofanyika sasa hivi ni kumtuliza baba mkwe anisikilize mimi. Yaani sasa hivi nikienda kuzungumza naye asiwe tena ni mtu wa jazi, baba akasema mimi na wewe tumemalizana. Tunamalizana vipi yani kwa mfano? Kwa hiyo alilishughulikia hilo na akaniambia rudi, wewe tulia, kila kitu kitakuwa sawa, utaona pressure yake itashuka. Hata kufokea hakuna vitisho tena. Nikamwambia na itaanza kufanya kazi baada ya muda gani? Akaniambia yani ndani ya masaa 24 utaona hata yeye mwenyewe anakupigia simu, atakwambia kwamba nilikuwa nimepanic, na mtazungumza sasa, mtazungumza nyinyi kama watu ambao mnazungumza mwanzo. Nikamwambia sawa sawa. Abigail anasema imani yangu ni kubwa sana kwa mtu huyu, sijui kama hata unanielewa. Ninamwamini kuliko unavyoweza kueleza, kwa sababu kuna vitu amesema na vimetokea. Kunaamini hata hiki anachoniambia kinaenda kutokea. Ninaamini namtuliza huyu mzee na atatulia na atanitia, atanisikiliza mimi Abigail. Niliondoka na kurejea zangu. Nimerudi sasa hivi pressure bado haiko sawa kwa sababu kuna vitu vimevurugika. Nilitulia nikingoja muda usogee na hatimaye nikimtafuta mzee nipate feedback nzuri.
Nilingoja nipigiwe simu, lakini simu sikupigiwa kwa sababu aliniambia atakupigia simu yeye mwenyewe, lakini hakunipigia. Na hii ikanisukuma mimi nikaamua nimpigie simu baba mkwe. Nimempigia simu ya kwanza hakupokea, simu ya pili hakupokea, simu ya tatu hakupokea. Nikajitia moyo na nikasema pengine huyu mzee atakuwa yuko mbali na simu, kwa sababu mambo yameshaenda sawa, atakuta call zangu atanirejea. Kwa nikawa nimetulia. Kumbuka nimekueleza imani yangu ya kumwamini mganga ni ya kiwango kikubwa. Pata picha nikueleze, hata ungekuwa wewe anachosema ndicho kinakuwa, ungekuwa na mashaka na jambo dogo kama hili? Usingekuwa na mashaka. Lakini huyu baba hakunirejea. Kumbuka mganga wangu hatumii simu, kwa hiyo chochote unachotaka kuuliza ni kufunga safari. Lakini mara zote alikuwa akiniambia, Abigail, wewe ni mtu ambaye una paniki mapema sana, mambo hayako hivyo. Jitahidi sana kuwa ni mtu na kuwa mtu mtulivu. Tulia, sikilizia mambo yanavyokwenda, usiwe ni mtu wa kupanic. Kwa hiyo nikakumbuka maneno ambayo huwa ananiambia, nikatulia. Hakunirejea. Siku inafuata hakunirejea. Siku ya tatu huyu baba ni kimya kilitanda, hakunitafuta. And why? Why hanitafuti? Abigail anasema nikatuma message hakunijibu. Nikamtafuta mama mkwe, ambaye mama mkwe kumbuka na yeye ameshaambiwa na mzee. Kwa hiyo wale waliokuwa wananipenda, waliokuwa wananifurahia sasa hivi hawanifurahii tena. Nikamtumia message mama, nikamwambia namtafuta sana baba, namtafuta sana baba, lakini hawakunipa majibu. Nilizungumza na mume wangu nikamwambia nataka nionane na baba, lakini naona kama hashiki simu. Akaniambia mbona mimi nimetoka kuongea naye. Nikamwambia saa ngapi? Akasema nimetoka kumpigia simu sasa hivi, nilikuwa na kuna issue naongea naye. Nikamuuliza issue gani? Akaniambia ni issue tu. Kwani nini? Kwa nini unaniuliza mazungumzo kati ya mimi na babangu? Nikamwambia sina kuuliza ni issue gani. Akasema issue tu za kawaida. Ni muda mchache sana tumetoka kuzungumza naye. Na kati mimi nimemwambia apokee simu zangu, nikaamua kunyamaza kwa sababu mzee hajaamua kumshirikisha kijana wake kuhusu hili jambo linaloendelea. Abigail anasema nikaamua kufunga safari. Kapanda zangu kwenye gari na moja kwa moja nikaenda mpaka nyumbani kwa mzee, yani kwa baba mkwe wangu. Abigail anasema nimefika pale nilizuiliwa kuingia getini. Nilimwambia mlinzi, kwa sababu huyu mlinzi mimi nafahamu. Nikamwambia wewe, yani unawezaje kunizuia mimi hapa getini? Yaani unawezaje kunizuia mimi kuingia hapa getini? Na wewe ni nani wa kunizuia mimi kuingia hapa getini? Aliniambia samahani madam, mimi sina nguvu ya kukuzuia wewe ukaingia katika hili geti. Lakini hii ni amri ambayo imetoka kwa mzee. Utakapofika hapa usiruhusiwe kuingia ndani. Nikamwambia unaongea kuhusu nini? Nikawa nampigia simu mzee. Nampigia ili atoe go ahead mimi niingie, lakini huyu mlinzi alinizuia na kuniambia uingie. Nilitumia nguvu. Akaniambia nitakuumiza tu madam. Nitatumia nguvu kukupush, mwisho wa siku utadondoka, na kitu ambacho sidhani kama tunapaswa kufika huko. Mimi ni maelekezo nimepewa kutoka kwa mabosi zangu, kwa lazima niyasikilize. Sikuamini. Sikuamini nyumba ambayo nilikuwa nikija nikiingia kila muda naojisikia. Leo mlinzi ananizuia nisiingie kwa sababu amepewa amri ya kunizuia nisiingie. Hili linichanganya sana, kwa sababu kuna mtu ananielewa ambaye yeye ni mfuasi wa mambo ya kishirikina. Dalili njema za mtu unayemshughulikia kuna kuwa na uwepesi wa mambo. Utaona tu kuna vitu vinaanza kuwa vyepesi, vitu vinakuwa vizito kama hivi, na mtu umeenda kushughulika kule kwa mganga. Je, ina maana hakuna kilichofanyika? Hakuna kilichofanyika, ina maana? Najiuliza hii ni nini? Nikamtumia ujumbe baba mkwe na kumwambia nimejisikia vibaya kwa sababu nimekuja mpaka hapa nyumbani tuzungumze, lakini nimezuiliwa kuingia ndani. Baba, haya ni mambo ambayo yanahitaji mazungumzo, lakini hata hayo sikujibiwa. Sikuweza kumweleza mume wangu kile kilichotokea, lakini nilibaki nikiwa mnyonge kwa sababu sielewi. Nikiwa nipo bado naendelea kusikilizia, Abigail anasema Mimi mtoto wangu anasoma. Mtoto wangu anasoma na mara nyingi siku za katikati ya wiki anakuwepo hapa nyumbani kwetu. Lakini ikifika Ijumaa anaenda kwa babu yake. Yaani ni utaratibu kwa sababu babu anapenda kukaa na mjukuu wake. Muda mwingi anatenga, yani weekend hizi anatenga kwa ajili ya mjukuu wake, kumfundisha vitu mbalimbali, kutoka naye out, kwenda kumpeleka labda akaogelee, kumpeleka akacheze game. Yuko Bennett kabisa na mjukuu wake huyu ambaye ni binti yangu. Kwa hiyo ili jambo lilipotokea, mimi nilikuwa tu naamini tuna namna tunaweza tukasolve mambo yakawa yakakaa normal, kila kitu kikakaa sawa. Ile Ijumaa ambayo mtoto wangu lazima aende kwa bibi na babu yake, mjukuu, yani mtoto wangu hakurudi nyumbani. Kuna mtu naamini unanielewa. Ijumaa mtoto wangu hurudi nyumbani. Akirudi nyumbani hufanya maandalizi, dereva atakuja anamchukua anampeleka kwa bibi yake na kwa babu yake. Lakini siku hii mtoto hakurudi nyumbani. Na kwa nini? Yaani kwa nini mtoto hajarudi nyumbani? Dereva wa mtoto wangu anasema babu alisema mtoto apitilizwe moja kwa moja. Okay, basi haiwezi kunipa mashaka kwa sababu babu yake kule shuleni anafahamika zaidi kwa sababu hupenda sana kucommunicate na walimu. Yaani huyu mtoto mimi ni mama yake, lakini ana babu ambaye yani yuko close sana na mjukuu wake. Kwa hiyo hufuatilia sana. Mimi kama mama nafuatilia, lakini ana babu yake ambaye anafuatilia, anawajua walimu, anajua nini, anajua nini. Kwa mfano kama hizi assignment, kwa mfano akienda kwa babu yake, babu yake anataka ajue mtoto wiki hii alikuwa nini anafanya, amefikia wapi maendeleo yake. Kwa hiyo ndo weekend hutumia kwa ajili ya mambo haya akiwa na babu yake. Na mtoto wangu ni very smart, yani binti smart sana. Babu yake anambuild katika misingi mizuri sana. Kuona hajarejea, sikupata hofu, sikuwaza chochote. Ikawa Jumamosi, ikawa Jumapili, na mimi hapo naona yani kila kitu kimecool. Yani yule babu wa mtoto wangu aseme kitu, yani baba mkwe aseme kitu, aseme kitu, amenyamaza kimya, ajibu message, nimezuiliwa kwenda nyumbani. Yani hivyo. Abigail anasema Jumatatu ambayo mimi ninachojua lazima mtoto arudi nyumbani. Yani mtoto wangu atarudi nyumbani kwa sababu atakuja kuchukuliwa hapa nyumbani kwangu ndo ataenda shule. Lakini mtoto wangu hakurudi nyumbani. Babu yake apokee simu, bibi yake apokee simu. Access ya mtu ambaye naweza nikazungumza naye, na maana ni dereva wa mtoto wangu. Namwambia ni kitu gani hiki? Ni kwa nini mtoto hajarudi nyumbani? Akaniambia, madam, babu yake anasema kuanzia leo hatarejea huko nyumbani kwa sababu atakuwa akikaa, yani akikaa kwa babu yake. Nikamwambia kwa nini? Yani ni kitu gani hiki baba anazungumza? Mume wangu akaniambia baba ameniita na tumekuwa na muda mrefu sana wa mazungumzo, anasema anataka amtazame zaidi mjukuu wake. Nimemwambia mbona mama yake yupo anamtazama, akasema hafurahishwi na mwenendo wangu, yani mimi kama mama kumfuatilia mtoto, yani kama sina umakini sana wa kumfuatilia mtoto wangu. Abigail anasema unajua bado sijawa na picha nini kinachoendelea. Nataka nikwambie bado sina picha nini kinachoendelea. Namwambia kwa nini leo baba anione mimi sio mama makini kwa binti yangu? Unajua huyu tunazungumza ni mtoto wangu. Yaani kwa nini baba yeye ajione kwamba yeye ndio mlezi mzuri kwa mjukuu wake na sio mimi mama yake? Na anawezaje kupiga marufuku mtoto asije hapa nyumbani? Akafanya maamuzi wewe na yeye, kwa nini asinihusishe mimi? Mume wangu huyu akaniambia, jamani, haya maswali unaniuliza mimi? Yaani haya maswali unaniuliza mimi ambaye sinaga sauti, kila kitu ninachozungumza naonekana ni mpuuzi, wewe ndo unaisikilizwa, wewe unaniulizaje mimi? Mimi nachojua mzee amezungumza na wewe na mmekuwa kwenye mapatano, na ndio maana mimi sikuweza kupinga chochote.
Amesema kama anahitaji kumuona mtoto ni siku za weekend takuwa anamuona, na anasema tutakuwa tunamuona pale nyumbani kwake. Sasa unajua mimi siwezi kubishana na mzee, na unajua mimi vita yangu mimi na mzee. Kwa hiyo sijawa na lolote la kuzungumza, kwa sababu unajua mmeshazungumza na mmeshapatana. Nikamwambia hapana, mimi sijazungumza hivyo na baba, na hawezi akanifanyia hivyo. Huyu ni binti yangu, na mimi kama mama nina haki ya kumwangalia binti yangu. Siko busy kiasi hiki nikose muda kumwangalia binti yangu. Sababu ambazo baba anazitoa hazina msingi, eti sababu za kipuuzi kabisa. Nilihisi kuna kitu hakiko okay. Nataka nikwambie, nilipata hisia kuna kitu hakiko sawa. Huyu ni mzee ambaye sasa hivi ina maana hii vita anaipiga chini kwa chini, na huyu mzee hasemi lolote. Unajua wakati unapigana na mtu, wakati mpo katika mapambano, ni bora mtu anayezungumza, anayekushambulia. Yule mzee alivyoniambia mimi na wewe tumemalizana, sikuelewa. Iliniumiza sana kuhusu mtoto. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Abigail katika siku njema ya leo. Nikushukuru sana kwa kusikiliza Jahazi HD ya Clouds FM. Siku njema ya leo bado niko na wewe rafiki yangu, tukizidi kuyasikia haya mpendo wetu ndugu yetu anaitwa Abigail akishia nasi. Ndio.
Hili ndiyo Jahazi HD. Jahazi HD.
Malkia wa Nguvu Dodoma, mpo tayari? Kuelekea miaka 10 ya Malkia wa Nguvu 2026, Koleza Levels. Sasa tunadondoka kanda ya kati Dodoma, pale Mabeyo Complex Hall. Ni Jumamosi ya tarehe 25 mwezi wa 4 2026, ni kuanzia saa 12 jioni. Njoo tufurahi pamoja na kusherehekea mafanikio ya Malkia wa Nguvu. Na Malkia wa Nguvu watasindikizwa na Aisha Masanja na Lina Sanga. Levo hizi za kanda ya kati Dodoma ni kwa kiingilio cha shilingi 50,000 tu kwa mtu mmoja, au meza ya watu 10 kwa 500,000. Utapata kadi ya Malkia wa Nguvu, kanga za Malkia wa Nguvu Koleza Levels na chakula cha jioni. Fanya malipo kupitia Selcom namba 61 23 44 25, na kwa maelezo zaidi piga 0779 88 88 39.
Malkia wa Nguvu 2026.
Koleza Levels.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Ile ofa ya mwaka kutoka Star Times imekufikia tena. Miliki sasa Smart TV ya inchi 43 yenye kisimbuzi cha bure ndani yake chenye thamani ya shilingi 26,000 na kifurushi cha bure cha super kwa shilingi 38,000 kwa mwezi mzima bure, huku ikiwa na warranty ya miezi 12. TV hizi zikipatikana kwa punguzo kubwa la bei. Ni kitonga tu. Sundal Digital TV ya inchi 43 unaipata kwa shilingi 360,000 badala ya 420,000. Sundal Smart TV ya inchi 43 unaipata kwa shilingi 400,000 badala ya 460,000. Star Times Digital TV ya inchi 43 unaipata kwa shilingi 380,000 badala ya 440,000. Ofa hii inapatikana kwenye maduka ya Star Times yaliyopo Dar es Salaam pekee. Tembelea sasa maduka yetu yaliyopo TBC, Bamaga, Mikocheni, Msimbazi Shop karibu na msikiti wa Idrisa Kariakoo, Tegeta Shop karibu na Tegeta Sokoni, Mbagala Shop Mbagala za KM, jengo la Dar Live, Buguruni Malapa. Star Times, enjoy digital life.
Je, wajua unaweza kupata usafiri wa Bolt mahali na muda wowote katika majiji na miji zaidi ya 7. Haijalishi ni asubuhi, mchana ama usiku, utapata usafiri ndani ya dakika 2. Je, wajua unaweza kupanga safari zako hata 5 za mbeleni kwa kutumia Bolt? Ni rahisi sana. Cha kufanya, ingia kwenye application na chagua scheduled rides, then weka tarehe na muda wa safari yako. Bolt itakupatia dereva wako. Wajua unaweza kulipia safari zako za Bolt kwa cash, kadi na mitandao ya simu. Na je, wajua unaweza kuweka vituo, yani stops mbalimbali kwenye safari moja? Yes, sasa unaweza kuweka hadi vituo vitatu kwenye safari moja. Kumbuka, Bolt huwa inamlipa dereva safari zenye punguzo, yani discount. Hivyo, kila mwisho wa safari yako, lipa nauli inayoonekana kwenye skrini yako tu. Usikubali kulipa zaidi ya inavyoonyeshwa kwenye app. Bolt, usafiri wa uhakika, mahali na wakati wowote.
Pesa bila stress, huduma za fedha kama zote, elimu ya fedha,
La siku 3 linalokuletea maonesho ya sanaa na huduma za kifedha, elimu ya fedha kwa wasanii na wabunifu, na Sanaa Business Summit itakayoambatana na panel discussion za kimkakati juu ya maendeleo ya sekta ya sanaa na ubunifu, burudani na networking. Tamasha hili litafanyika tarehe 22 mpaka tarehe 24 mwezi wa 4 2026 katika kituo cha biashara Afrika Mashariki EACLC Ubungo, ilipokuwa stendi ya zamani. Kwenye stage Chino Wanaman, Jinako, Meja Kunta, Country Boy, Mocco Genius, Shifta, LWI na listi ya wasanii kibao. Sanaa Pesa Festival, pesa bila stress.
Sana Pesa Festival.
Naitwa Daudi Jonas Daudi, natokea Mapinga, Bagamoyo. Ni mshindi wa jackpot milioni 5 kutokea Mchongo Pesa hapa Clouds FM. Nimecheza kwa muda wa miaka 3 mpaka kushinda. Sikuwahi kukata tamaa hata siku moja. Nimeenda kucheza mpaka leo nimeshinda, nimetangazwa kwa mshindi wa milioni 5 jackpot. Nitashauri washikaji wanangu waendelee kucheza, usikate tamaa, ipo siku nao watashinda kama nilivyoshinda mimi.
Nyoosha sasa kwa kucheza Mchongo Pesa kupitia namba ya kampuni 321333. Kumbukumbu namba, andika neno pesa, halafu tuma buku tu. Hairuhusiwi chini ya miaka 18. Uchezaji ni kiasi. Mchongo Pesa, koleza michongo, nyoosha levels.
88.1 Clouds FM Mwanza.
High definition. HD, HD. Jahazi.
Yes, Jahazi HD, tuko kwenye No Filter hapa leo na tuko na ndugu yetu anaitwa Abigail akiendelea kutufahamisha haya katika safari yake ya maisha. Abigail anasema nililalamika sana, malalamiko mengi, lakini huyu baba mkwe hakunipa nafasi kabisa. Yaani mtu asiyetaka kabisa kuonana na wewe. Tazama, nilienda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa baba mkwe. Sikukuta mlinzi yule mmoja ambaye namkuta, nilikuta walinzi wawili. Hawataki niingie. Niingie kumuona mtoto wangu. Abigail anasema kinachoniuma zaidi, mimi ni mama huyu mtoto. Nilienda shule kwa mtoto wangu. Nilienda shule kwa mtoto wangu. Nilinyimwa haki ya kumuona mtoto wangu shuleni. Unajua, mwanzo sikuwa na picha hii ya hiki nakiona kwa sasa hivi. Sikuwaza hivyo. Sikuwaza hivyo. Ninamwambia mwalimu ambaye tunazungumza, ambaye ananifahamu mimi ni mama wa mtoto. Nawezaje leo kuzuiliwa kumwona mtoto wangu? Ananiambia hii ni amri imetoka juu. Nikiuliza amri imetoka juu, amri inatoka juu, ni nani anatoa amri kutoka juu? Akati mimi ni mama wa mtoto ndo napaswa kusema amri yangu mimi ndo sheria. Nakumbuka huyu mwalimu akaniambia, sijui kama unanielewa ninachokisema. Hii amri imetoka kwa uongozi wa shule. Marufuku mtu yoyote kuja kumuona huyu mtoto akitaja jina la binti yangu. Nikamwambia inawezekana ni mtu yoyote, sio mimi mama yake. Akasema na wewe hautaruhusiwa kumuona mtoto wako mpaka pale ambapo tutapewa ruhusa wewe kumuona mtoto wako. Yaani unajua tena nazuiliwa shule. Unajua naenda nyumbani nazuiliwa kumuona mtoto wangu. Hivi haya mambo yanakuwaje? Yaani inakuwaje? Yaani kwa mfano, yaani ghafla eti mimi simuoni mtoto wangu. Nikasema hapana. Namwambia huyu mwanaume, namwambia hivi unajua kitu anachokifanya baba sio sawa. Ananiambia Abigail, wewe kuniuliza mimi au mimi nikuulize wewe? Namuuliza hivyo una akili wewe? Nazungumza hapa kuhusu binti yetu ambaye anatakiwa tuwe naye hapa nyumbani. Akasema kama baba ameamua mimi nifanye nini? Wewe ndio unajuana na mzee, mimi sitaki kuingilia mambo yenu. Nikamwambia serious? Kwa hiyo ukizungumza hiyo sentensi kwako imetosha? Huwezi kusema tupambane kwa ajili ya binti yetu tuwe naye hapa nyumbani? Nakumbuka huyu mwanaume aliniambia Abigail, Abigail, nakuita mara ya tatu. Abigail, Mimi kuhusu wewe na mzee, hizo habari hazinihusu. Unataka kumuona binti yako, unataka binti yako aje hapa nyumbani tukae kama familia tena, zungumza na mzee, malizaneni na mzee, habari zenu hazinihusu. Vita nayopitia mimi na mzee, sitaki vita nyingine tena. Nataka amani. Sitaki shida na mtu. Ndio maneno ambayo aliniambia. Huyu mwanaume ni wazi kwamba hana msaada wa kunisaidia, hata kunipitisha katika malango ya nyumba yake, nyumbani kwao kwa mzee wake hana. Abigail anasema nilifunga safari na moja kwa moja nikaenda kwa mganga, kwa sababu kwa mganga huko kuna kasafari. Wewe si una mganga yuko wapi? Yuko Kimara hapo Korogwe. Hauna mganga yuko Chanika mwenzangu. Mganga wangu unafunga kasafari. Kasafari kakuandaa kabisa kwamba unaweka mambo sawa, naenda kwa mganga wangu kuna kasafari. Kwa hiyo nikaenda kwa mganga. Nimefika, pressure yangu iko juu kwa sababu huyu ndio mtatuzi wa mambo yangu. Ni nini kimelega? Kwa nini mambo hayawi vile ambavyo tulikubaliana? Nimefika ni moja kwa moja kuanza kufoka, namwambia ni kitu gani kinaendelea. Ninaona tu hakuna kinachoendelea cha maana. Ni nini sasa? Wewe uliniambia nini na nini kinaendelea? Akaniambia ndio shida yako, unapenda kupanic. Nikwambie kitu. Nilikwambia kuhusu mambo ya kuloga au kufanyia watu dawa. Kazi uliniachia. Ni kweli sio kwamba sijaifanya, nimeifanya. Lakini yule mzee haingiliki. Nikamwambia ni unamaanisha nini? Akasema ndio nakwambia. Na ndio maana nilijua utakuja mapema, kwa sababu naona ndo kwanza moto unazidi kuchochea ndani yake. Nikamwambia yani ukisema mtu alogeki, yani unamaanisha nini? Akasema si ni huwa nakwambia kuna watu hawalogeki, yani huwezi kumloga. Nikamwambia yani analogeka halogeki, mimi nataka huyo mzee atulie. Akasema hawezi kutulia kwa sababu huyo mzee hatuna namna ya kumgusa. Nikamwambia hebu niambie, kwa hiyo unataka kuniambia hili jahazi ndo linazama hivi? Yaani ina maana hili jambo ndo linanidondokea hivi? Are you serious? Tumepambana sana kwenye mambo makubwa, unaweza kushindwa kwa mambo madogo kama haya? Namwambia huyu mtu kala hela zangu, huyu mganga kala hela zangu. Wewe mganga unampa shilingi ngapi? Kwa mfano ukienda kwa ajili ya kukutibia, wewe mganga unampa shilingi ngapi? Mganga kala hela zangu. Wewe fikiria, mimi naenda mara kwa mara, sio kwamba naenda mara moja. Kumbuka waga naenda, kuna zoezi la kwenda kukoleza ile kumshughulikia yule ex boyfriend wangu. Naenda, nikienda siendi kinyonge, kuna fedha nazitoa kule. Nilishampa pesa nyingi sana huyu baba. Nilishafanya mambo mengi sana. Yaani kwa nini hili limshinde? Nakwambia kwa nini hili likushinde? Kwa nini usitafute wenzio? Yaani mpaka sasa hivi najua kwenye kurogana ukiona jambo limekushinda unatafuta nguvu. Akasema wewe ninachokwambia mimi ndo nimekamilisha, huyu mzee alogeki. Huyu mzee ni mzee ambaye hayuko kinyonge. Unanielewa? Huyu hata kifo chake atakufa kifo cha Mungu, sio kifo cha kulogwa. Watu kama hawa wanakuwa na vitu vyao wanafanya. Kwa hiyo ulinzi wake ni mkubwa. Nikamwambia ulinzi upi? Ulinzi wa Mungu, ulinzi upi? Akasema sio ulinzi wa Mungu. Huyu si muumini wa mambo ya Mungu kabisa. Huyu yeye ana vitu vyake waga anavifanya kwa ajili ya kujilinda. Yaani hayupo tu kwamba yupo tu. Sasa mtu akishaniambia hivyo, jamani, sasa tunafanyaje jamani? Nyinyi sasa tunafanyaje? Na mimi sasa tunafanyaje? Sasa tunafanyaje? Kwa sababu mpaka sasa hivi sielewi kuhusu habari ya mtoto wangu, mimi sijui. Mwanaume niliyekuwa naye hana msaada. Pata picha, nashindwa hata kumuona mtoto wangu shuleni, ninazuiliwa mpaka shuleni. Akaniambia ili upate haki ya mtoto wako utoke kwenye mambo ya kuroga kuhusu huyu mzee, njoo kwenye mambo ya kisheria. Nikwenda kwenye mambo ya kisheria, umenyang'anywa mtoto. Unataka haki ya mtoto wako kwa sababu hatuwezi kumloga. Nasema huyu mtu alogeki. Yaani hawa ni watu ambao hawa Wamekula dawa, wamekula dawa, wamekula dawa, wamekoga dawa, wamekoga tena, yani wana vizingiti. Huyu ukimwendea hata usiku kumwangia huyu umuoni. Nikamwambia kwa hiyo ni mchawi? Akasema sio mchawi, watu wana vitu vyao waga wanafanya. Wengine wana mizimu, wana entertain ile mizimu yao. Ku entertain mizimu ina maana wanaenda kuilisha mizimu. Abigail anasema ndivyo ambavyo mimi nilikuwa naelezwa. Yani issue ya mizimu. Nyinyi kwenu ni wapi? Wewe kwenu ni Songea, ni Mara, ni wapi? Kuna mizimu yenu. Sasa ile mizimu ili iendelee kuwa msaada kwako, ndio unabidi unaifurahisha. Je, inataka nini? Huwa mna utaratibu gani kuifanyia mizimu? Kuchinja, kwenda kule kuimbia nyimbo, kufanya nini? Kuna wengine wanafanya hivyo, ndivyo ambavyo wanazidi kuwa na ulinzi. Unakuta wanafanya kwa mwaka mara moja, labda majira ya mwisho wa mwaka, lazima uende, lazima mfanye hilo zoezi, kwa sababu ni sehemu ya kuendelea kuweka ulinzi. Mizimu pia, mtu wa namna hiyo unaweza ukamloga ukakuta ile mizimu yake inasimama. Inasimama. Na watu ambao wana mizimu ni ngumu sana kuwaloga, kwa sababu ni ngumu pia kulogeka, lakini ni kuna masharti sana kuishi na hiyo mizimu ili iwe, yani kuishi nayo kuna masharti yake ambayo ni magumu, lakini wako watu wa hivyo. Sasa huyu inawezekana mizimu, inawezekana ni mambo ya waganga umo umo, lakini halogeki. Ni nini nisichokijua kuhusu mambo ya waganga kwa sasa hivi? Abigail anasema kwa sababu naenda kwa waganga, naenda naenda tena. Najiuliza, kwa hiyo sasa tunafanyaje? Kwa sababu fikiria, kuna kijana yule, kuna ex boyfriend wangu kule, maisha yake yameharibika. Maisha yake yameharibika, unajua. Yuko kule. Sasa huyu alogeki, ina maana kama tungekuwa na uwezo wa kumloga, ina maana huyu naye ningemloga, lakini ndio unaambiwa hivyo. Sasa tunafanya nini sasa? Abigail anasema huyu mganga aliniambia, Abigail, nipe siku 7. Nipe siku 7, njoo siku ya 8. Akahesabu ile siku na akahesabu siku 7 na nirejee siku ya 8. Nikamwambia sawa, ninaamini kwako hakuna linaloshindikana. Nitazame mimi Abigail, imani kubwa nilokuwa nayo kwa mganga wangu, kwa sababu najua ana uwezo wa kufanya mambo makubwa sana. Akaniambia, Abigail, nipe hizi siku, naamini siku ya 8 tutakuwa na njia tofauti na hii ambayo kwetu itakuwa kama final. Hii hapa ya mwisho, hii ya kwenda kudai haki. Ina maana kumpeleka kama ni ustawi wa jamii, kumpeleka wapi, nimenyang'anywa mtoto, nimenyang'anywa mtoto na mazingira kama hayo. Japo ananiambia kama mtu ana nguvu, yani kama mtu ambaye ana uchumi mkubwa anaaminika, na huyu mzee nilikueleza sifa zake, sema inaweza ikawa ni ngumu, lakini tupambane kwanza hapa. Abigail anasema ninazungumza haya yameujaa moyo wangu. Mimi Abigail, safari yangu imekuwa nzuri mwanzoni, lakini huku ni safari ambayo kwangu inazidi kunifanya na kuwa na wakati mgumu sana. Abigail anasema nimerejea. Nataka nikwambie mambo yanayonitokea, mzee ananifanyia ni mapicha ambayo yani ni mageni mbele yangu. Mimi unajua ninafanya kazi. Nafanya kazi kwenye kampuni moja. Abigail anasema nimefika. Nakumbuka siku hiyo kazini nikaitwa na HR. Sielewi hata kuna shida gani, lakini nikaitwa na HR. Abigail anasema nimefika na tukapata nafasi ya kuzungumza na HR. Na nimsikilize anataka kuniambia nini, kwa sababu ni nadra sana mimi kuitwa, labda sijui kuna issue gani yani. Lakini ripoti aliyonipa HR nilishangaa sana. Nilishangaa sana. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Abigail katika siku njema ya leo. Asante kwa kusikiliza No Filter Jahazi HD ya Clouds FM. Muda wangu umekimbia kweli kweli. Tuendelee kusikiliza Jahazi HD mpaka saa 3 kamili usiku. Muda si muda, tutarejea hapa bana.